Safari ya ofisi ya msajili wa hazina kuanza kukutana na taasisi, mashirika na kampuni zilizopo chini yake imeanza rasmi, huku pazia hilo likifunguliwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa lengo la kuzungumzia namna wanavyofanya kazi zao. Katika mkutano huo, Mchechu akatumia nafasi hiyo kueleza hatua aliyofikia katika kushughulika na taasisi zinazoonekana kushindwa.
Kinachofanyika ni kwamba una taasisi ambazo majukumu yake yanaingiliana au yanajirudia, hizi tutaziunganisha ili tuwe na ufanisi mzuri. Una taasisi ambazo ni muhimu sana lakini zimekuwa zikifanya vibaya, hizi tunaziweka kwenye maangalizo maalum kwenye watch list na tunazipa jicho la karibu sana kuhakikisha kwamba zinabadilika. Una taasisi zingine ambazo hazifanyi vizuri na pia zimepitwa na wakati, obvious hizi tunaenda kuzifunga. Lakini zile ambazo unaziona kabisa zina yumba yumba, bado zina mahitaji, tutaenda kuziboresha, kuzifanyia reforms, kuwasaidia wale mameneja waliopo. Wasiposaidika, kwa kuwa tumewasaidia vya kutosha, tutatafuta wengine, kwa sababu wakati mwingine taasisi kama taasisi haina shida, shida ni uongozi.
Katika hatua nyingine, Mchechu amesema katika mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye ofisi yatalazimu taasisi hizo za umma kufanya vizuri kama vile sekta binafsi.
The way tunavyotaka tuirun office ya TR, tunataka tuirun as a holding company. Kwa sababu kama umeshika share, una makampuni mengi, you are a holding company. Bakhresa approach yake as a holding company ni different, na ndio maana makampuni yanazidi kugrow. Sisi TR kama tunatakiwa tuwe, kama kufanya biashara kunaitwa Patel, then let TR iwe Patel Square.
Benki ya Kilimo nayo ikaeleza namna walivyoweza kusaidia katika kupunguza uagizaji wa sukari na mafuta ya kula nje ya nchi.
Tukaziweka benki sita pamoja, tukaweza kutoa mkopo katika kiwanda cha sukari Bagamoyo pale, na kile kiwanda kimeshaanzisha uzalishaji.
Zaidi ya taasisi 300 zilizopo chini ya msajili zinatarajiwa kukutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari ili kueleza wanavyofanya badala ya kusubiri hadi mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kusema mabaya ya taasisi hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.